Hello guys, karibu tena kwenye channel yetu. Ni habari mpya leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Matokeo ya kidato cha sita yameweza kutangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania, lakini pia na matokeo ya ualimu. Kama unavyoona kwenye hii video, hizo ni updates ama ni news ambazo zipo kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania, ambapo nimekuletea video ili ikusaidie kutazama matokeo hayo moja kwa moja bila kupoteza muda kwenye mitandao. Kwenye hii video unaitazama saa hizi nimekuwekea linki, nimeleta linki ambayo itakusaidia ukishaibofya moja kwa moja itakupeleka kutazama matokeo ya kidato cha sita pamoja na matokeo ya walimu ya mwaka wa 2025. Yametangazwa rasmi leo tarehe 7 mwezi wa 7 2025. Kama bado hujaweza kupata hiyo link, mwingine anauliza hiyo link iko sehemu gani? Kwenye hii video unaitazama saa hizi kwenye sehemu ya comment, shuka chini kwenye comment na utakutana na comment ya kwanza kabisa, ni comment ambayo nimeweka mimi mwenyewe. Hiyo ndo link utaibonyeza, ina maandishi ya blue, utaibofya. Kwa mfano kama ni matokeo ya kidato cha sita, utabofya hiyo link moja kwa moja itakuleta hapa kwenye hii video unaitazama saa hizi kwenye ukurasa, kwenye hii page. Ukishabofya hiyo link ikakuleta hapa. Sasa wengi wamekuwa wakipata shida kuweza kutafuta shule ambayo wanakuwa anaitafuta. Ukitafuta shule moja moja hapa utapoteza masaa mengi bila kufanikiwa. Kuna njia rahisi na ni haraka zaidi kuweza kukusaidia kupata matokeo hayo. Kwa mfano shule yako inaitwaje? Shule yako kwa mfano kama inaitwa Kisimiri, utakuja kwenye herufi ya kwanza ya jina la shule, kwenye herufi ya kwanza kama ni K, shule yako inaanza na herufi K, utabofya K. Ukishafanya hivyo, unaona shule ambazo zimebaki zitakuwa ni chache. Zitakuwa ni chache na itakusaidia kukuwezesha kuipata kwa haraka zaidi. Ukibofya herufi ya kwanza ya jina la shule, ukishabofya linki ikakuleta hapa, bofya herufi ya kwanza ya jina la shule. Kama herufi ya kwanza ni Z, ukibofya inakuleta kwenye hizi shule. Unaona zimebaki chache, ni rahisi kuipata. Okay? Ukishapata jina la shule, utaibofya hilo jina la shule, utabonyeza kwenye jina la shule, na ukishafanya hivyo moja kwa moja matokeo kwenye hiyo shule yatafunguka, yani yata open kama unavyoona hapo. Utaangalia kuna division 1 ngapi, kuna division 2 ngapi, 3 ngapi na 4 na vitu kama hivyo. Lakini chini huku utakuja kuona matokeo ya mwanafunzi mmoja mmoja, utaangalia kwa namna hiyo. Hizo ndo hatua ambazo unatakiwa kuzifanya na wewe kwenye simu yako ya mkononi ili kuweza kutazama matokeo ya kidato cha sita pamoja na matokeo ya walimu ya mwaka wa 2025. Bofya linki ambayo iko chini ya hii video unaitazama saa hizi kwenye kipengele cha comment, lakini pia kwenye description ya hii video, na hiyo linki itakupeleka kutazama.